To lift up your hand this morning before God.
Nataka tuinue mikono yetu mbele za Bwana asubuhi ya leo.
And I want you to ask God to speak to your life as a person.
Nataka tuongee na Mungu kama Mungu wetu.
And to God to speak to you as a person.
Mungu aongee na wewe kama mtu aongee nako na wewe.
Open your mouth this morning and go before the Lord right now, everybody.
Fungua kinywa chako asubuhi ya leo, Mungu aseme na wewe.
Father, we thank you and we give you praise.
Baba, tunakushukuru na kukupa sifa
And Lord, even as we sit in your presence this morning,
na tunakaa katika uwepo wako asubuhi ya leo.
I pray that, Lord, you'll speak to us as individuals
Ninaomba kwamba Mungu ongee na sisi mmoja mmoja
and also collectively as a church.
na uongee nasi kama kanisa kwa ujumla.
I pray that Holy Spirit, you'll breathe life unto every word,
Ninaomba kwamba Roho Mtakatifu utakwenda kumgusa kila mmoja
and you'll breathe life unto every word.
na utaleta maisha uhai ndani ya kila mmoja.
I pray that, Lord, you'll open up our inner ears
Naomba Mungu mioyo yetu ya masikio yetu ya ndani yafunguliwe
and open our inner eyes
na macho ya ndani yetu yafunguliwe,
to hear your voice with clarity
tusikie sauti yako Bwana
and see that which you want us to see.
na tuone kila ambacho nataka sisi tuone.
I pray that, Lord, you'll perform miracles today.
Naomba kwamba Mungu utatenda miujiza leo,
Heal someone in this place, oh God.
unakwenda kuponya mtu mmoja mahali hapa.
I pray that as we step out of this place today,
Ninaomba kwamba utakapotoka mahali hapa siku ya leo,
our lives will never be the same again.
hatutakuwa vile tulivyokuja tena, katika jina kuu la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus. Holy Spirit, take over.
Roho Mtakatifu tunakuita,
Reign in this place.
tawala mahali hapa.
We lift an altar for you, O God.
Tunainua madhabahu kwa ajili yako Bwana, na mioyo yetu o Bwana, na familia zetu e Bwana, na kazi zetu e Bwana,
In our hearts, O God. In our families, O Lord. In our businesses, O God. We lift an altar for you, Jehovah.
tunainua madhabahu kwa ajili yako Jehova.
Let your fire come down and burn in our hearts.
Achia moto ushuke na kuunguza ndani ya mioyo yetu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. We thank you and we bless you.
Tunakushukuru na kukubariki Bwana, katika jina la Yesu tunaomba.
In Jesus' name we pray. Can we all shout amen as we give God a round of applause?
Na wote tuseme amen. Tunampa shukrani Mungu.
Amen.
Amen.
Above our heads, come on, let's give God a praise.
Hebu inua mikono yako na msifu Bwana, msifu Bwana, msifu Bwana.
God praise, give God praise. Clap unto the Lord, clap unto the Lord, come on.
Pigie makofi Bwana, Bwana, Bwana.
Amen.
Amen.
Let's take our seats
Na hebu ukae mahali ulipo.
as we hear God speak to us this morning.
Tunapomsikiliza Mungu akiongea na sisi asubuhi ya leo.
Please, technician, make sure our voices are not distorted.
Hebu fundi mitambo weka vizuri sauti hizo.
I'm a technician and I don't like my voice distorted.
Mimi pia ni fundi mitambo, kwa napenda sauti yangu ikae vizuri.
Because if we make noise, we will not communicate. Now it's good. Now it's good.
Ukiwa na kelele hatutaweza kuwasiliana vizuri.
Thank you.
Asante.
Church, praise the Lord once again.
Kanisa, Bwana asifiwe tena.
I spoke to my wife this morning,
Nimeongea na mke wangu asubuhi ya leo
and they are all well.
na anaendelea vizuri kabisa.
And they say, I say hi to you people.
Na amesema niwasalimie nyinyi watu wa Mungu.
Amen. I've been blessed to be here, Pastor.
Nimebarikiwa kuwa hapa mchungaji,
And you people are really wonderful.
na nyinyi ni watu wa ajabu sana.
You amaze me that you come so early to church.
Mimi mmenishangaza kwamba mnakuja mapema sana kanisani.
Wow, that is wonderful.
Hii ni ajabu sana.
Come on, give God praise if you're really doing it. Come on.
Hebu pigie Bwana Yesu makofi.
Amen.
Amen, amen.
Well, them that are not here this week,
Ni kweli nashukuru Mungu tumekuwa hapa siku ya wiki hii
and it has been a blessed week.
na tumekuwa na wiki ya baraka.
And so I want us to go to the Word of God without wasting time.
Nataka niende neno la Mungu bila kupoteza muda.
I'll do my best to go slowly so that you can understand that which I'm saying.
Nitajitahidi kwenda taratibu ili unielewe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I want us to go to the scriptures
Nataka twende katika maandiko
in the book of Joel,
katika kitabu cha Yoeli,
chapter 2, verses 28 and 29.
Yoeli sura ya pili mstari wa 28 na 29,
We will also read the book of Matthew
na tutasoma kitabu pia cha Mathayo
3, chapter 3, verses 11.
sura ya 3 mstari wa 11,
And for your own time, read please the book of John chapter 14,
Na kwa muda wako unaweza ukasoma kitabu cha Yohana sura ya 14
verses 16 and 18.
mstari wa 16 mpaka ule wa 18.
And also the book of Acts,
Na pia kitabu cha Matendo ya Mitume
chapter 2, verses 1 to 4.
sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 4.
It speaks of Pentecost.
Inaongea kwa habari ya Pentecost.
Also in your own time, and maybe we might touch it as we preach,
Pia kwa muda wako na kale ambapo utagusa utapoendelea kuhubiriwa
in the first book of Corinthians,
katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza
chapter 3, verses 16.
sura ya 3 mstari wa 15.
And chapter 2, I mean, 2 Corinthians,
Wakorinto wa pili pia sura ya 2
chapter 6, verses 16.
sura ya 6 mstari wa 16.
I will ask Pastor to pray for us, to read for us Joel.
Na tuweze kuomba.
Joel, read for us Joel.
Tusome kitabu kile cha Yoeli, nasoma kwa lugha ya Kiswahili. Yoeli sura ya 2 mstari ule wa 28 na 29. Biblia inasema, hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. Na juu ya watumishi wenu waume kwa wanawake, katika siku zile nitamimina roho yangu.
Amen.
Amen.
Also read in the book of Matthew
Na pia kitabu cha Mathayo
3 verses 11.
sura ya 3 mstari wa 11.
I pray that God will help you to understand that which is speaking to us.
Ninaomba Mungu akusaidie uweze kuelewa. Biblia inasema, kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto.
With the Holy Spirit and fire.
Atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto.
Let's also read 1 Corinthians 3:16.
Pia tusome Wakorinto wa kwanza 3 mstari wa 16. 3:16 inasema, hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu?
Don't you know that now you are the temple of the Holy Spirit?
Je, hamjui ya kwamba ninyi ni hekalu la Roho Mtakatifu
And that the Holy Spirit is dwelling in you?
na ya kwamba Roho Mtakatifu anakaa ndani yenu?
This week we have been talking about the fire of God's presence.
Wiki hii tumekuwa tukiongea juu ya moto wa uwepo wa Mungu.
And as you know, our conference is about the fire of the whole, I mean the fire of God.
Na unajua kama vile kongamano lilivyo, tunahitaji moto wa Mungu.
Now, for generations,
Na kwa vizazi,
humanity encountered God, I mean, encountered God's presence,
katika vizazi watu wamekutana na uwepo wa Mungu,
or they encountered God's fire
wamekutana na moto wa Mungu
in sacred places,
katika mahali patakatifu, katika madhabahu, katika mlima.
at an altar, on a mountain. You remember Moses encountered God's fire
Unakumbuka Musa alikutana na moto wa Mungu katika mlima.
on a mountain. And once in a time, people also encountered God
Na wakati mwingine tena watu pia walikutana na Mungu katika hekalu.
in the temple. They could go to the temple.
Walitakiwa kwenda katika hekalu,
They had to visit that place.
walitakiwa kwenda kwa eneo lile la mahali pa hekalu.
It was within the temple.
Lile hekalu lilikuwa linadhihirisha,
It was within the temple.
ilikuwa ndani ya hekalu,
They had to go and encounter God.
walitakiwa kwenda ili wakutane na Mungu.
If you remember very well,
Kama
if you remember very well,
unakumbuka vizuri kabisa,
the Ark of the Covenant
lile sanduku la agano lilikuwa ndani ya hekalu.
stayed in the temple. Now the Ark
Unajua le sanduku la agano
symbolizes the presence of God.
lilikuwa linawakilisha uwepo wa Mungu.
Where the ark was,
Mahali ambapo sanduku la agano lilikuwa, nataka uende kwako.
And so God told Moses, "Go and tell people to wash themselves for 3 days.
Na Mungu akamwambia Musa, Kawaambie wajitakase kwa siku 3.
And on the third day, I will come down."
Mimi na siku ya tatu nitakuja hapo Na nisikilize.
And listen to me. People sanctified themselves.
Watu wakajitakasa wenyewe.
And on the third day, I'm very sure God began to wake up from his throne.
Na siku ya tatu, Mimi najua Mungu alianza kutembea kutoka kwenye kiti chake cha enzi.
The Bible says the mountains shook
Na Biblia inasema mlima ulitikisika na le madhabahu ilitikisika
and the earth shook, and people could not withstand the presence of God.
na watu hawakuweza kusimama kwenye uwepo wa Mungu.
And they told Moses, "Please to God, tell God,
Na wakamwambia Musa, na hebu mwambie Mungu, mwambie Mungu, Wewe uende ukamwambie Mungu, ongea na Mungu Na ulete taarifa.
You go and tell God. Speak to God, bring the report." But when Moses went back to God,
Lakini Musa aliporudi kwa Mungu,
now God gave Moses an instruction.
Mungu akampa maelekezo Musa,
"Go and build a temple for me."
Nenda ukajenge hekalu kwa ajili yao, Ajenge hema kwa ajili yao,
Tabernacle. So that I'll come and dwell with people.
ili mimi nije nikae katikati yao.
And so that's why we began talking about the temple, the tabernacle.
Na ndio hapo tunaanza kuona sasa hema ikianza.
At least God now could come and dwell in the midst of people.
Sasa Mungu sasa anataka kuja kukaa katikati ya watu, Katikati ya ile hema, Ndani ya ile hema, Ndani ya ile hekalu.
In the temple. In the temple. In the temple. And people could come to the temple.
Na watu wanakuja sasa kwenye hekalu.
And listen to me.
Nisikilize sasa hapo.
The temple was glorious.
Lile hekalu lilikuwa lina utukufu, Lile hekalu lilikuwa zuri, Na ile temple ilikuwa kweli zuri.
The temple was good. The temple was really good. And so listen to me.
Nisikilize basi hapo.
It went further. It went further.
Inaendelea zaidi sana.
Now God wanted, no, it was not enough.
Ilikuwa haitoshi ile hekalu.
Because people could just go before God
Unajua watu wanatakiwa kwenda kwa Mungu katika hekalu Na warudi nyumbani.
in the temple and they go back home. Now through Prophet Joel,
Kupitia nabii Yoeli, Yoeli alitabiri
Joel prophesies in the latter days,
katika siku zinazokuja za mwisho,
in the latter days,
katika siku za mwisho zijazo,
I will pour my spirit upon all flesh.
Nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, Nitamimina juu ya wote wenye mwili.
Upon all flesh. Can I hear good amen?
Ningesikia amen moja kubwa hapo.
John the Baptist,
Yohana Mbatizaji alikuja sasa Na katika ile Agano Jipya.
he comes now in the New Testament. John the Baptist was the last prophet between the Old Testament and the New Testament.
Unajua Yohana Mbatizaji alikuwa nabii wa mwisho kati ya manabii wa mwisho wa Agano la Kale kuja Agano Jipya.
And he says, when he comes, Jesus Christ, he will baptize you with the Holy Ghost and fire.
Na akasema atakapokuja Yesu Kristo, atawabatiza ninyi kwa Roho Mtakatifu Na kwa moto.
John did not say, "I will baptize the buildings.
Yohana anasema
I will baptize the buildings,
Mimi nitabatiza majengo,
all the temples,
nitabatiza haya hekalu Au zile madhabahu.
all altars." He says he will baptize you.
Alisema Atawabatiza ninyi, Atawabatiza ninyi.
He will baptize you. Are you getting what I'm trying to say?
Unaelewa sasa ninavyosema?
He will baptize you.
Atawabatiza ninyi.
Touch your neighbor.
Mwambie jirani yako, Bwana atakubatiza wewe na Roho Mtakatifu Na moto.
God, He will baptize you with the Holy Ghost and fire. Not the church, not the temple.
Sio kwa kanisa, Sio kwa hekalu.
Are you getting what I'm trying to say?
Unaelewa kitu anasema hapo?
Not the temple.
Sio kwenye hekalu.
He will baptize you with the Holy Ghost and fire.
Atakubatiza wewe na Roho Mtakatifu Na moto.
Can I hear good amen?
Ningesikia amen kubwa hapo.
Can I hear good amen?
Nasikia amen kubwa hapo.
Now imagine,
Sasa hebu fikiria,
after Jesus Christ lived with his disciples,
baada ya Yesu Kristo kuwaacha wanafunzi wake,
he says to the disciples,
aliwaambia wanafunzi wake,
You go to Jerusalem.
Ninyi mwende Yerusalemu.
After he had resurrected,
Baada ya kuwa amefufuka, akawaambia wanafunzi wake, nendeni Yerusalemu
he tells the disciples, go back to Jerusalem and wait for the promise.
ili mkasubiri ahadi,
Remain there.
Mbaki pale pale.
Listen to this.
Nisikilize hii, wakasubiri.
They waited, not for a conference,
Haikuwa kongamano,
not for a conference.
Halikuwa kongamano,
They were not waiting for a conference.
Hawakuwa wanasubiri kwa kongamano,
They were not waiting for a conference.
Hawalikuwa wanasubiri kwa ajili ya kongamano,
They were not waiting for a strategy.
Hawakuwa wanasubiri kwa mikakati fulani,
Not for a ministry plan.
Hawakusubiri kwa mipango ya huduma fulani, Walikuwa wanasubiri uwepo.
They were waiting for the presence. I wish someone understand what I'm trying to say.
Nafikiri kuna mtu mmoja anielewa.
Can I hear good amen?
Ningesikia amen kubwa,
Naomba nisikie amen yenye nzuri yenye afya.
amen kubwa.
I know it is cold this morning. I know it is cold.
Unajua asubuhi kuna baridi,
But we are talking about the fire of the Holy Spirit.
lakini mimi naongea kuhusu moto wa Roho Mtakatifu.
We are talking about the fire of the Holy Spirit.
Tunaongea habari ya moto wa Roho Mtakatifu.
I'm saying this.
Ninaongea hivi,
Jesus Christ after resurrection,
Yesu Kristo baada ya kufufuka,
we understand the scripture says
tunaelewa maandiko yanasema
he stayed with his disciples for 40 good days.
Alikaa na wanafunzi wake kwa muda wa siku 40,
And he took them out to Mount Olive in Jerusalem.
na akawachukua hadi mlima ule wa Yerusalemu,
Mount Olive.
Mlima wa Mizeituni,
And as he was ascending,
na alikuwa akipaa,
before he ascended, sorry,
kabla hajapaa akawaambia wanafunzi wake,
he told the disciples, go back to Jerusalem
nendeni kule Yerusalemu na msubiri ile ahadi,
and wait for the promise. The promise of the Father.
Ahadi ya Baba.
What was the promise?
Kusubiri ile ahadi.
What was the promise?
Ile ahadi ilikuwa nini?
I will baptize you
Nitawabatiza ninyi kwa Roho Mtakatifu na kwa moto.
with the Holy Ghost and fire. And so the disciples, they went back to Jerusalem.
Na wanafunzi wa Yesu wakaenda mpaka Yerusalemu.
And for 10 days before the day of Pentecost,
Na kwa muda wa siku 10 kabla siku ile ya Pentekoste, walikuwa wakisubiri, sio kwa ajili ya kongamano, si kwa ajili ya mikakati, si kwa ajili ya mipango ya huduma, si kwa ajili ya mikakati, hapana, wala sio kwa kongamano, wala sio kwa mipango ya kihuduma.
they waited, not for a conference, not for a strategy, not for a ministry plan, not for a strategy, come on, not for a conference, not for a ministry plan. They waited for the presence.
Walisubiri kwa ajili ya uwepo.
10 days passed.
Siku 10 zikapita.
Perhaps they were wondering.
Wow, ilikuwa ni kitu cha ajabu.
They were wondering, would God truly do what he promised?
Walikuwa wanashangaa, hivi Mungu atafanya kila ambacho amekiahidi?
Then suddenly,
Na kwa ghafla sana, walipokuwa wamesubiri, bila kufikiri chochote,
without a warning, without warning, without human arrangements,
bila mikakati wala mipango ya mwanadamu,
without anyone calling down on fire,
bila mtu yoyote kuleta moto,
heavens interrupted history.
mbingu ikaingilia historia.
Hallelujah.
Hallelujah.
A sound came from heaven
Ila kwamba sauti ikatoka mbinguni
like a rushing mighty wind.
ikasababisha upepo mkali ukitikisa.
The room shook.
Ule chumba kikatikisika.
Tongues like fire
Ndimi kama moto zikawa juu yao wanafunzi wa Yesu.
rested upon the disciples. Now I want you to know,
Na nataka ujue kitu kimoja, zile ndimi za moto hazikutoka kwenye hekalu,
tongues of fire did not come upon the temple. They did not come upon the temple.
hazikutoka juu ya hekalu, hazikutoka kwenye madhabahu iliyojengwa, hazikutoka juu ya madhabahu, hazikuja juu yao,
Did not come upon the altars. Did not come upon. Did not come upon. Yeah, did not come upon the altar.
Hazikuja juu ya madhabahu.
Let me go slow, at least you get it right. Tongues of fire did not come,
Ndimi za moto hazikutoka,
hazikuja.
Okay.
I think that is the right.
Hazikuja, yes.
Upon.
Hazikuja kupitia madhabahu.
Juu hazikuja juu ya madhabahu.
Haleluya.
Yeah, that's what I wanted to get it. Hazikuja juu ya hekalu. Did not come upon the temple.
Hazikuja juu ya hekalu,
Did not come upon the altars.
hazikuja juu ya madhabahu,
Then it came upon the disciples.
Ilikuja juu ya wale wanafunzi.
Can I hear a good amen?
Sikie ako.
Shout louder.
Sema kwa sauti kubwa.
Say, "Holy Ghost, help me to pray.
Roho Mtakatifu, nisaidie kuomba.
From today, come upon me.
Kuanzia leo, Mimi uje juu yangu, Uje juu yangu, Unijaze tena, Nisaidie kuomba Katika jina la Yesu.
Come upon me. Fill me once again. Help me to pray. In Jesus' name. Come on, give God a round of applause.
Katika jina la Yesu, piga Yesu makofi.
Hallelujah.
Haleluya.
Since that day, I could not fear.
Kuanzia siku hii Sikuogopa tena.
I went back to our village.
Nikaenda kwenye kijiji chetu,
I could go to every room in our house.
Ningeweza kwenda kwa kila chumba kwenye nyumba yetu,
I could speak to the soil.
Ninaweza kuongea,
I could speak to the earth.
Kwenda kuongea kwenye juu ya ardhi.
I felt the fire.
Na nimesikia kama moto, Nimepona kabisa.
And so I'm healed. Are you sure? I could ask him, "Are you sure?"
Nikamuuliza, "Una uhakika?" Akasema na uhakika.
What is it that you couldn't eat?
Ah, kitu gani ambacho ulikuwa huwezi kula?
I Couldn't eat A, B, C, D. I couldn't eat one, two, three.
Nilikuwa siwezi kula hiki na hiki na hiki na hiki.
And I said, "Go and eat."
Nikamwambia nenda kula.
And so he goes to a restaurant.
Na akaenda pale kwenye hoteli.
And he says, even 10 minutes,
Ah, akasema hata dakika 10,
if I could eat this, I could begin to scream.
nikila hiki kitu, Ningesikia kabisa tumbo lina
But you know, I'm okay, 30 minutes.
Sasa nime 20, saa moja, siku nzima, Wiki nzima.
One hour, One day, one week. He came back and said, "Hey, I'm healed."
Haleluya, nimepona.
Fire.
Haleluya.
Can I hear good amen?
Sikia amen kubwa.
Can I hear good amen?
Sikia amen kubwa.
You are baptized
Wewe umebatizwa Roho Mtakatifu Na moto.
with the Holy Ghost and fire. Can I hear good amen?
Ningesikia amen kubwa.
Can I hear good amen?
Sikia amen kubwa.
Your legs carry power.
Hii miguu yako imebeba moto.
The Bible says wherever place you shall go, wherever you shall step, that place is blessed.
Biblia imesema mahali popote, mahali popote kuweka miguu, Mahali pamebarikiwa.
Wherever you shall touch, it shall flourish.
Chochote cha kugusa Kimebarikiwa.
And I have power and authority.
Nina nguvu na mamlaka.
Jesus said, "I shall lay hands upon the sick, they shall recover."
Yesu alisema, nitaweka mikono juu ya wagonjwa Na watapona.
In the name of Jesus, I shall cast out devils.
Katika jina Nitakemea pepo.
I do not receive the spirit of foolishness and fear.
Mimi sikupokea roho ya hofu wala roho ya ujinga.
I receive the spirit of power and boldness.
Nimepokea roho ya nguvu
In me there is fire.
Iliyo na moto.
And now in the name of Jesus, I command you out in Jesus' name.
Jina la Yesu, toka.
Minutes.
Dakika 5.
So you woke up so.
Wengine wamechoka hoi pale.
And so, sometimes we don't understand. There is power in you.
Unajua kwa nini hatuelewi? Iko nguvu ndani yako.
Come on, talk to them.
Na sina hela.
The fire is burning. Come on, can I hear good amen to that?
Sikia amen kubwa.
Can I hear good amen to that?
Sikia amen kubwa.
Hebu mtingishe mwenzako, mwambie moto, moto, moto wake, moto wake, moto wake, moto wake. Naomba usimame kwa miguu yako. Tembea kwa mtu mmoja, mwambie moto wake, moto wake, moto wake, moto wake. Tembea kwa mtu mwambie moto. Let the fire, let the fire, let the fire. I want to declare to you, if you are here sick,
Nataka nitangaze kama uko hapa mgonjwa,
the fire of God is going to rest upon you.
Moto wa Mungu unakuja kukaa juu yako
And that sickness will melt.
Na ule ugonjwa utaondoka.
Can I hear good amen?
Ningesikia amen.
Can I hear good amen?
Sikia amen.
When this fire burns in your heart,
Moto huu unapowaka katika moyo wako,
there is no way bitterness will stay with fire.
Hakuna ile uchungu utakaa ndani ya moyo.
There is no way hatred will stay in the same place where there is fire.
Hakuna ile hali ya kuchanganyikiwa itakaa kwenye moyo.
There is no way hatred, chuki.
Hakuna ile hali ya chuki itakaa kwenye moyo.
There's no way.
Haipo.
There's no way Fire Can stay in the same place with a ghost in a gossiping mouth.
Haipo. Haiwezi moto kakaa mahali pamoja na mdomo unaonena umbea au maneno ya uongo.
There's no way.
Haiwezekani.
There's no way the fire of God can burn in you
Hakuna namna moto unaweza ukawaka ndani yako
and still sin stays. No way.
na bado magonjwa yakae.
In other words,
Katika neno lingine,
when the fire of God burns,
wakati moto wa Mungu unawaka,
there is no way curse can stand in your life.
hakuna namna laana itakaa juu yako.
Curse. There is no way.
Haiwezi kukaa laana, lazima ivunjike.
It has to be broken. Can I hear good amen?
Sijasikia amen?
Can I hear good amen?
Sikia amen?
Now sit down for a minute because we are almost coming to end.
Na ukae kwa muda kidogo,
We just want to pray.
nataka tuombe sasa.
And I want you to get this.
Nataka uipokee hii.
We said the other day
Tulisema siku moja,
that this is the order.
hii ni amri,
This is the order.
hii ni amri.
The order.
Huu ni utaratibu.
Yeah, the order. Thank you. That's the order. They were to repair the altar.
Walitakiwa kuitengeneza madhabahu.
They that were here yesterday,
Haya, wale ambao mlikuwepo jana,
we said Elijah,
tulizungumza juu ya Eliya.
first thing he did,
Kitu cha kwanza alichokifanya,
he asked people,
akawaambia watu,
for how long will you linger between two opinions?
ni mtaendelea kukaa katika pande mbili kwa muda gani?
Dubai.
Nilienda pia Dubai
And a friend of mine welcomed me to their home.
na mtu mmoja akanikaribisha nyumbani kwake.
Oh my goodness.
Hey,
You enter into a house.
unaingia kwenye hiyo nyumba
Yani ni sebule, inaitwa sebule, mahali pa kukalia, mahali pa kukaa.
sebule,
It is like this church.
yaani sebule kama hili kanisa,
With very expensive sofas. That is sebule.
na hiyo ni sebule tu.
You leave alone dining.
Dining hujaingia, hiyo ni sebule.
And he doesn't have only one sebule.
Hana sebule moja,
He has several.
ana sebule nyingi tu.
You go to the compound,
Unaenda pale kwenye ukumbi,
the dogs, the German Shepherd,
unaangalia vitu vyake, mbwa, sijui kubwa kabisa hivi.
German Shepherd, this size, they have special doctors.
Wana daktari maalum hao mbwa na wana chakula maalum.
And they eat special meat. While you're eating vegetables, he has special meat.
Wewe unapokula huku matembele, wenzio wana chakula maalum.
Wakati wewe huna daktari, wako na daktari.
Wakati daktari wewe huna, wenzio wana daktari.
Wanabeba na Mercedes Benz.
Ya.
I tell you.
Nyumba ya mtu.
And I said, wow, these people, my goodness.
Na nikasema hawa watu aisee.
And so I had nothing to boast about.
Mimi sina cha kujivunia.
But I realized I have the presence of God.
Lakini hapa nina uwepo wa Mungu.
That makes the difference.
Hiyo inaweka tofauti.
If you thought it is your money that makes the difference,
Kama unafikiri pesa inaleta tofauti,
that kuna watu wako na hela.
kuna watu wana hela bwana.
If you thought you are educated,
Kama unafikiri elimu,
there are people who are really educated.
sasa kuna watu wana elimu wenzio.
I was invited in a conference in North Carolina in USA
Nilialikwa kwenye kongamano moja kule USA.
with a friend of mine who was also a preacher from Washington, D.C.
Rafiki mmoja pia alikuwa mhubiri kutoka Washington.
And so before you're introduced,
Anasema kabla hujajitambulisha,
they have to mention your credentials.
lazima ueleze kiwango chako cha elimu.
And so they began by saying, well, we have a speaker from Kenya.
Akasema tuna mhubiri kutoka Kenya,
His name is Kennedy.
jina lake ni Kennedy.
By that time, hata nilikuwa bado sijamaliza master's degree.
Wakati alikuwa hajamaliza ile degree ya pili,
And so they say he has a bachelor's degree.
akasema ana bachelor huyu degree, na degree ya kwanza,
And, well, he travels a couple of nations.
na ameshatembelea mataifa kadhaa, ametembelea
He travels and also he's married.
na ameoa.
And he has a daughter. By that time I had a daughter.
Okay, wakati ule nilikuwa na binti tu mmoja.
And that is the end of my introduction.
Hiyo ndio mwisho wa utambulisho wangu.
And they begin the second speaker.
Na akaja mhubiri wa pili.
We have Dr. George with us.
Tunaye Dr. George pamoja na sisi.
He is a well-known businessman.
Ni mfanyabiashara anayejulikana sana.
With a couple of companies.
Yeye ana kampuni nyingi.
He has a bachelor's in counseling and psychology.
Yeye ana digrii katika saikolojia na ushauri.
He has a master's in MBA.
Ana digrii ya pili katika MBA.
His first PhD was in sciences.
Pia ana digrii ya uzamili katika sayansi.
And his second PhD,
Na digrii yake ya pili uzamili ya pili na ya tatu anayo pia.
and the third one, he's also a doctor by profession.
Naye pia tu yani kwenye kwa fani yake ni daktari.
And currently he's pursuing his postgraduate degree.
Na sasa hivi sasa anaendelea na digrii nyingine tena.
And so I was there like, wow.
Na mimi hapo nikawa kama nimemwagiwa maji.
But I remembered, I have the presence of God.
Lakini nikakumbuka nina uwepo.
And I stood up
Na nikasimama.
and I said, my name is Kennedy.
Nikasema jina langu ni Kennedy.
They call me a pastor.
Wananiita mchungaji.
And those are among the fivefold ministries.
Kati ya yale zile huduma kuu tano, mimi mojawapo ni mchungaji.
I have that one.
Nina moja.
And I'm married to a woman,
Na nimeoa mwanamke na tumebarikiwa kwa binti mmoja.
and we are blessed with a job, with a daughter. I'm a witness of the works of God.
Mimi ni shahidi wa kazi ya Mungu.
I was 6 years without a child,
Nilikuwa miaka 6 bila mtoto na nikamwona Mungu
and I saw God when the doctors had said,
wakati madaktari wamefanya kazi yao
and they said you'll not have children.
na wakasema hautaweza kuwa na mtoto.
God in heaven gave us a child.
Mungu wa mbinguni akanipa mtoto, na niko hapa kushuhudia yuko Mungu.
And I'm here to witness that is God. When I was in Africa, I saw him heal.
Nilipokuwa Afrika nimemwona Mungu akiponya.
When I was in Korea, I saw him heal.
Nilipokuwa Korea nilimwona akiponya.
I am here with him.
Nipo hapa na yeye, nimembeba hapa nilipo, nimebeba uwepo wake.
I carry him wherever I go. I carry the presence of God. And if you are here,
Na hapa kama upo, na kama upo hapa,
if you are here, mara moja nasikia nachemka sasa.
mara moja nikasikia, kama uko hapa na ugonjwa, nataka nikuahidi,
If you are here and you sick, I want to promise you, the Savior Jesus Christ, who died at the cross of Calvary, he is the same yesterday, today, and forevermore.
Mungu Yesu yule yule aliyekufa pale Kalvari, yeye jana, leo na hata milele.
There is no Christ for Africa and America.
Hakuna Yesu wa Afrika na Yesu wa Amerika.
He is the Christ for Africans and the Americans.
Ni Yesu wa Afrika na Yesu wa Amerika.
The Holy Ghost, there is no Holy Ghost for America and Africa.
Roho Mtakatifu, hakuna roho wa Amerika na roho wa Afrika.
There is no Holy Ghost for women and men.
Hakuna roho wa Amerika,
There is no Holy Ghost for children and young men.
hakuna roho wa watoto na wakubwa.
He is the same.
Yeye ni yeye yule.
When he fills you, he gives you power.
Anapokujaza anakupa nguvu.
Can I hear good amen to that?
Amen.
Nikaona wazungu wamesimama, wakaanza kuleta pesa, nikasema sasa dola, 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 sasa uwepo wa Bwana unaleta dola.
Kaona wazungu wame Haleluya. Haleluya.
Nikachemka zaidi.
Haleluya.
Ah, hebu mtingishe mwenzako mwambie uwepo, uwepo, uwepo.
Uwepo, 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 uwepo.
Uwepo wako.
Uwepo.
Na mimi nataka utangaze katika jina la Yesu, mimi ni hekalu la Roho Mtakatifu.
Katika jina mimi ni hekalu la Roho Mtakatifu.
Moto wa uweza wa, I mean, moto wa uwepo wa Mungu
Moto wa uwepo wa Mungu unawaka ndani mwangu pasipo kukoma.
unawaka ndani mwangu pasipo kukoma. Kuanzia leo nakataa kila uongo, naachana na kila utupu wa kiroho kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo nakataa kila uongo na kila utupu wa kiroho kwa jina la Yesu.
Ninapokea upya ufahamu huu kwamba Roho Mtakatifu anakaa ndani mwangu.
Napokea upya ufahamu huu kwamba Roho Mtakatifu anakaa ndani mwangu.
Kila karama ya Roho ifanye kazi kuanzia sasa.
Ile karama ya Roho fanye kazi kuanzia sasa.
Ninatangaza kila uoga, kila aibu, kila hukumu haina nafasi ndani mwangu kwa jina la Yesu.
Ninatangaza kila uoga, kila aibu, kila hukumu haina nafasi kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo maisha yangu yatadhihirisha tabia ya Kristo ambalo ndilo tunda la Roho na uweza ambazo ni karama za Roho kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo maisha yangu yatadhihirisha tabia ya Kristo, hayo ndio tunda la Roho na uwezo ambazo ni karama za Roho. Kwa jina la Yesu, mahali popote nitaenda, Mahali miguu yako itakanyaga, ninatangaza pawe na amani, pawe na matumaini, kweli ukafichuke, amani yako ikatawale, uwepo wako nende pamoja nawe.
Mahali popote nitaenda, mahali miguu yangu Itakanyaga, ninatangaza pawe na amani, pawe na tumaini, ukweli wako ukafike, amani yako ikatawale, uwepo wako uenende pamoja naye. Kuanzia leo, maneno ya kinywa chako yamejaa uzima wako, yamejaa uzima wako kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo, neno ya kinywa chako yamejaa uzima, yamejaa uzima wako kwa jina la Yesu.
Angalia mikono yako hivi, tangazia mikono yako, sema katika jina la Yesu, mikono yangu imebarikiwa, kila nitakachogusa hakitakufa, kitaishi.
Katika jina la Yesu, mikono yangu imebarikiwa, kila atakachogusa hakitakufa, kitaishi.
Maana mimi ni kama mti uliopandwa kando kando ya mto, nitazalisha wakati wote.
Maana mimi ni kama mti uliopandwa kando ya mto, nitazalisha wakati wote.
Kuanzia sasa, kwa jina la Yesu, miguu yangu, tangaza, miguu yangu imebarikiwa.
Kuanzia sasa, kwa jina la Yesu, miguu yangu, miguu yangu imebarikiwa.
Nitakapoenenda popote, nabeba uwepo wa Bwana.
Nitakapoenenda popote, beba uwepo wa Bwana, moto wa Mungu wake ndani yangu, wake ndani yangu.
Moto wa Mungu wake ndani mwangu, wake ndani mwangu. Kuanzia siku ya leo, natangaza kazi zangu zimebarikiwa, kazi zangu zimebarikiwa, watoto wangu wamebarikiwa, mume wangu amebarikiwa, mke wangu amebarikiwa, kizazi changu kimebarikiwa kwa jina la Yesu.
Kuanzia siku ya leo, natangaza kazi zangu zimebarikiwa, kazi zangu zimebarikiwa, watoto wangu wamebarikiwa, wangu wamebarikiwa, mke wangu amebarikiwa, mke wangu amebarikiwa kwa jina la Yesu.
Kila hali ambayo ilikuwa inanitatiza, ambayo haitokani na Mungu, ichomeke sasa kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu.
Kila hali haitokana na Mungu ichomeke kwa moto kwa jina la
Magonjwa yakachomeke, yakayayuke. Fungua kinywa chako sasa, kabla, kwa jina la Yesu, wacha moto ukawake. Mwinulie Bwana madhabahu, inua mikono yako, inua na sauti, usinyamaze kimya. Rekataboroborobo matoka skepatonia mahanda melolabozaya mashanda rabozaya. Tunainua madhabahu, wacha moto wako, moto, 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 rakapalekeso. Oh, tuma moto wako Roho, Roho. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Mungu nakusihi, Father, I beseech you, my God, come down, let your healing power rest upon your people. If there be anything, oh Lord, to have stopped your presence from coming down, let thy fire. Oh, Shadamaboza, Reposke Mahanda Liso.
Iko santa baba ya baba. Lapo seke da bosa. Rama marabo sindiri mama. Lopo seke takababosa. Ikama marabo shanda.
The Bible says,
Biblia inasema
where two or three are gathered is in their presence. And so God is here right now
Mungu yuko mahali hapa
and is ready to do something new to you.
na anakwenda kufanya kitu kipya kwako,
Even in this stillness,
hata katikati ya hii hali ya kufa,
in this stillness, in this quietness,
hata katika mahali hapa uwepo,
God is able to do it.
Mungu yuko tayari kufanya kitu.
Maana yeye ni Mungu anayefanya mambo makuu. Nimemwona, I'm a witness, brothers and sisters.
Mimi ni shahidi.
We were so poor.
Sisi tulikuwa maskini sana,
I couldn't imagine.
yaani siwezi kufikiri,
I've traveled Asia, Europe, US. I couldn't imagine.
yaani kulingana na umaskini tulionao siwezi kuamini. Nimetembea kule Asia, nimetembea Japan, nimetembea Marekani,
I couldn't imagine. I couldn't imagine kwamba I could go up to university and study to the highest level.
yaani sikuanza kufikiri kama ningeweza kufika chuo kikuu nikasoma.
God in his own ways,
Mungu ana njia zake,
he can do it to you.
anaweza kufanya kwako leo.
I told you the doctor said we could not have children. We have two children right now.
Madaktari walisema hatuwezi kuwa na watoto, tuna watoto wawili tayari.
And we did not buy them or adopt them. God gave them to.
Sisi hatujai kununua mafuta wala chochote.
He is our God who can do it.
Hii ni Mungu anaweza kufanya.
He is a God who can transform it.
Huyu ni Mungu anaweza kubadilisha.
I came down to the place where I am right now having ministry.
Nimetoka pale ambapo sasa nina huduma mpya nyingine.
We came, we had nothing completely.
Tulifika pale hatuna chochote kabisa.
And God spoke to me.
Na Mungu akaniambia
I will lift up my altar in this place.
nitainua madhabahu yangu mahali hapa.
And I told him, God, supply.
Na Mungu ni Mungu mtoaji.
And suddenly God began to supply.
Na Mungu akaanza kutoa.
There is no day I've handled money until I was called by the central bank.
Hakuna siku ambapo ni
Nishawahi kuwa na hela Mpaka nikaitwa na Benki Kuu ya Kenya.
Okay.
Until this time when I had God do it,
Mpaka pale Mungu alipofanya.
I couldn't imagine.
Sikuamini.
God kumbe can turn around your story.
Mungu anaweza kabadili historia.
You could be here and you've been sick and doctors told you you cannot heal. I want to pray with you.
Kuja hapa unaumwa, lakini
Maybe madaktari wamekwambia wewe hawezi pona.
Mungu anaweza kuponya.
Maybe ni tumbo linakuuma ama I don't know what sickness it is. God can do.
Sijui aina gani ugonjwa Mungu anaweza kuponya.
Kuna mwingine labda kwa hapa ameambiwa labda hatapata mtoto. I have that grace. Mimi na mke wangu, when we pray for people, maana tumepitia hali hiyo, God will give you children.
Ujuzi huo wa kukosa mtoto mimi nao. Mungu alituvusha hapo na Mungu anaweza kuponya leo.
Katika jina la Yesu. I don't know what it is, even in your business. I want you to believe.
Hata katika biashara yako.
There is that thing ambayo unaona hii inahitaji Mungu. I want to pray with you.
Hata kwenye biashara yako kama unafikiria hiki kinamhitaji Mungu, nitakwenda kuomba kwa ajili yako.
You could be here right now at the altars right now.
Nataka kuomba kwa ajili yako sasa.
If you can walk to the front to the altar,
Unaweza ukaja hapa madhabahuni, unahitaji maombi.
please come over, come over right now.
Unaweza ukaja hapa nikaomba kwa ajili yako.
And there's someone ambaye anaumwa maybe na hapa hii side moja ya mkono.
Na hata kama unauma upande huu, nataka kuombea.
I want to pray with you. I want to pray with you.
Nataka kuombea.
In the name of Jesus. In the name of Sina muda wa kupoteza. If you're the one, come, come to the front.
Kapita mbele kama unahusika na hilo eneo, pita mbele.
Don't wait for a song. Don't wait for a song. Just come. I want you to know God is a healer.
Pita mbele.
Kuna mwingine hajakuja hapa, lakini kunalo hitaji. Yes, I want you to believe.
Nataka uamini.
Rekosa Mandela Pasharaba.
Nataka uamini.
Yela basanda ya pakasha. Nataka uamini. Huu ni mwanzo. Kuna moto ambao unaenda kuwaka ndani mwako na hautazimwa na chochote kwa jina la Yesu. Katikati yetu kuna watu watainuliwa kimataifa hapa kwa jina la Yesu. Katikati yetu kuna watu watapandishwa vyeo, kuna watu watafunguliwa, kuna watu wanafunguliwa, kuna watu wanafunguliwa, kuna jamii zinafunguliwa, yeah, kuna biashara zinafunguliwa, magonjwa yanahama sasa. Raba, raba. Wacha moto, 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 moto ukachome, ukateketeze, ukateketeze, ukateketeze kila magonjwa, magonjwa ya tumbo, vidonda vya tumbo, mioyo iliponya magonjwa ambayo Unaweza fikiri ya kwamba haya ni mambo tu ya kawaida. But I want you to know,
Nataka ujue
kuna kitu kimefanyika hapa.
something I've done here.
Ninasikia kuna mtu ambaye alikuwa anataka kutoroka kama vile Isaac. Isaac wanted to run away from Gerar
Isaka alitaka kutoroka kutoka Gerari
na kwenda Egypt kwa sababu kumekuwa ukame.
ili aende Misri kwa sababu kulikuwa na ukame.
Mungu akamwambia kaa hapo.
Mungu akamwambia baki
Mungu anasema kaa hapo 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 ndio utauona utukufu wa Bwana. The same place.
pale pale,
The place where you've been mocked.
mahali ambapo wewe umetengenezwa,
Mahali ulikodharauliwa, ulikodunishwa, hapo hapo usitoroke. Mungu anaenda kukuthibitisha. Nasikia Mungu anathibitisha mtu hapo.
Amen.
God is establishing someone. Mahali ambapo watu walikuwa wanataka kukufuta kazi, God is just about to turn around that story. Katika jina la Yesu. Nasikia God has lifted up people here. Hebu inua tu mikono yako mwambie Bwana asante. Just tell God thank you. There is something that has happened inside.
Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu.
This is a weekend of visitation.
Hiyo ni wiki ya kutembelewa na Bwana.
This is a weekend of a shift in the spiritual.
Hii ni wiki wa kuhamishwa kwenda viwango vingine.
This is a shift. This is a weekend of shifting
Hii ni wiki ya kuhamishwa kwenda viwango vingine, toka kiwango kimoja kwenda kingine, toka kipimo kimoja kwenda vipimo vingine.
from one level to another level. From one dimension to another dimension. Chains are breaking now.
Hii minyororo inavunjika sasa,
Sicknesses have gone in the name of Jesus.
magonjwa yanaondoka kwa Baba, tunakupa shukrani, tunalibariki jina lako jinsi ufanya kwa watu wako.
Father, we give you praise. Oh, we bless your name for what you have done unto your people. Oh, in the name of Jesus.
Asante kwa jina la Yesu.
Pigie Bwana Yesu makofi mazuri.
Haleluya, raboshi. Haleluya, makofi kwa Yesu aliye hai.